Mnamo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 katika kijiji cha Chigongwe mpakani mwa wilaya ya Bahi jijini Dodoma, wananchi wa kijiji hichi waliripoti uwepo wa wizi wa mifugo na kuzua hali ya sintofahamu katika eneo hilo. Mbiu za wananchi hawa zinalifikia jeshi la polisi mkoani Dodoma na kufunga safari zaidi ya kilomita 20 hadi kufika katika kijiji hiki kilichopo pembezoni mwa jiji la Dodoma na kutuliza hali ya mambo. Mara baada ya kufika kijijini hapa, wananchi wanaeleza juu ya uwepo wa vitendo hivyo.
Huu wizi hujaanza leo. Sisi ni wafanyabiashara wa nyama. Kamanda, wizi wote unaofanyika mjini Dodoma, nyama zinapelekwa mabuchani. Bana wanawaibia kikatili kweli, ng'ombe wanakata katikati, wanaingiza kwenye mifuko, wanaenda kuchunia kwenye majumba yao.
Yaani hapa tulipo tunatamani tuyaswage na mandama yote tuyauze, tubaki hatuna mifugo. Hatuelewi maana ya mifugo ni nini. Ndugu kamanda wa mkoa, nilikuwa naomba jaribu kutusaidia wafugaji.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi George Katabazi anaingilia kati sakata hili na kueleza hatua zilizochukuliwa dhidi ya watuhumiwa hao.
Kuna watu ambao tumewakamata, tunaendelea kuwahoji. Tunachofanya jeshi la polisi ni kubaini mtandao. Tukidhibiti mtandao, wanapouza kule soko litakwama. Wataziuza wapi? Kwa sababu zitakuwa hazina soko. Kwa hiyo tutadhibiti mahali ambapo wanapeleka kuziuza, kwa sababu anayepokea mali ya wizi na yeye ni mhalifu, anayeiba na yeye ni mhalifu. Kwa hiyo wote ni wahalifu. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba tudhibiti mtandao wa watu wanaoiba ng'ombe au wanaoiba mifugo au mali zozote za wizi, lakini wao watu wote ambao wanapokea mali za wizi, kwa sababu wote ni wahalifu. Wewe unaosaidia kuswaga ng'ombe, unayechinja, na wewe ni mhalifu. Usema mimi nilichinja tu. Wewe ni mhalifu. Kwa nini ulichinja? Kwa mkakati ambao tumeuweka wa kudhibiti mtandao wa wahalifu wa aina yoyote ikiwemo wizi wa mifugo, hii hali inaisha. Hii hali inaisha, niwahakikishie.
Aidha, Katabazi anatoa angalizo na mwarobaini wa kudhibiti wizi wa mifugo katika eneo la Chigongwe.
Kwa hiyo jamani, mimi niseme ulinzi, tushirikiane wote. Ulinzi unaanza na mimi na wewe na sisi sote. Na anayeathirika sio polisi peke yake. Mwathirika wa kwanza ni yule aliyeibiwa mifugo.
Matumaini yanarejea kwa wananchi hawa mara baada ya kupewa elimu ya ulinzi na usalama kutoka kwa jeshi la polisi.
Kwa hiyo naomba upelelezi uendelee. Mimi ni mwenyekiti, ushirikiano tutoe kwenu, maana nyinyi hamwezi kujua wezi pasipo sisi. Huo ndio ukweli.
Luka Ngayo Mwenda wa Polisi Tanzania. Endelea kutembelea kurasa zetu za Instagram Polisi Tanzania na Usalama TV kwa habari mbalimbali.